Yaani wewe utagawiwa kulingana na kile ulichowekeza.
Yes.
Sasa unafikiri vile vimetoka hewani tu? Yaani wanaiga, yaani maisha tunaishi tuna copy na kupaste kutoka kwenye channel au misingi ya kimungu. Iko hivyo. Unaweza usielewe sasa hivi, ila utaelewa baadaye. Ila wewe mengine, unajua kuna wakati ng'ombe anakusanya tu majani, anakusanya. Alafu baadaye akitulia ndo anaanza kucheua, anayavunja vunja, alafu anayahamisha kwenye utumbo mwingine kwa ajili ya kurutubisha mwili. Kwa hiyo fanya kama ng'ombe, kusanya tu, kusanya, kula. Alafu baadaye ukitulia, Roho Mtakatifu atakusaidia kuyameng'enya yale ili akutie afya. Sasa Yesu anawaambia kwamba si vema. Sasa yule mama akasema, ninajua kabisa mifumo inavyoelekeza niko tofauti nayo, lakini sikubali kufeli. Haleluya. Akamwambia, Bwana, sikatai kauli yako, wala sikinzani na wewe. Ni kweli mkate ni share ya mtoto. Ni kweli hao unaowahudumia ni wana haki. Ni kweli mimi nimekubaliana na wewe kwamba mimi ni mbwa, lakini mbona hata mbwa anashiba kwa makombo yanayodondoka chini ya meza za bwana zao? Unasemaje? Yaani kapeleka hoja nzito mbele za Yesu. Sasa Yesu anasema, mama, hii dozi mama, dozi kubwa, huo ufunuo huo uliokuja nao mama, kwa neno hilo, kwa mtazamo ulionao, yaani hata kama msimu ulikuwa bado, umevuta baraka, umevuta uponyaji. Sina nguvu tena za kuzuia mtoto wako asipokee uponyaji.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Linaweza likaja jambo la kukukatisha tamaa moja tu. Chali. Chali. Alafu unatengeneza reference sio ya kwanza. Kwetu sisi babu yangu ilikuwa hivyo, hata bibi naye. Kwa hiyo sio story ngeni, nimeingia kwenye mfumo, unaridhika katika negative things, katika vitu ambavyo ni hasi. Yaani kuna mtu bibi yake alipofikisha miaka kadhaa akaachika. Mama yake alipofikisha umri ule ule wa bibi yake naye akapigwa chini na baba yake. Alafu yeye anaziona dalili za kupigwa chini, anajiandaa kuachika na yeye. Ni ujinga. Mungu alishasema zamani za ujinga ilikuwa kama zioni. Sasa wewe unatakiwa kuamka. Ni kweli bibi yangu aliachika kwenye umri ule. Ni kweli mama yangu aliachika kwenye, lakini sio fungu langu. Haleluya! Sio fungu langu. Unagangamara kwa namna yote, sio fungu langu. Haleluya. Si inaeleweka? Kuna mtu anaelewa? Inawezekana kabisa rekodi zikao kama zinaoana hivi. Na unaona kabisa kama kuna haki, lakini ukishaona sio kusudi la Mungu iwe hivyo, kataa. Usikubaliane nacho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mama yule hakumkatalia Yesu kwa sababu hakuna aliyependa kuzaliwa Mtanzania. Sisemi Tanzania mbaya jamani, msinikopi vibaya. Hakuna aliyependa. Wewe ulitia juhudi gani ili uzaliwe Mtanzania? Hakuna juhudi, umejikuta tu umezaliwa Mtanzania, si ndio? Sasa kwa lugha hiyo niseme tu, yule mama aliona bwana mkubwa, unaona vitu havijaandikwa. Yaani alijichakata yeye mwenyewe akasema, sikutaka nizaliwe kwenye huu Kanaani wangu. Sikupenda niwe Mkananayo kwa kuzaliwa. Nimejikuta mimi hapa nimeangukia kwa wazazi ambao ni Wakananayo.
Kwa hiyo mimi kimsingi kweli kwa kuzaliwa sina haki ya kupokea hicho, lakini siri nimetambua kwamba Mungu wa kweli anatembea ndani yenu, na mimi nimekuja kumkamata Mungu wa kweli na ahadi zake. Hata kama mifumo haielezi kwamba mimi nastahili kupata, lakini still nimeamua nije kujisajili kwenye hiyo mifumo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi leo hii watakusema nini kwenye maisha yako. Ni kweli sina elimu ya kutosha, sina sifa za kutosha niweze kusimama au nikae kwenye kiti fulani, lakini maadamu yuko Yeshua Hamashia, Jehova Nisi, Jehova Yire, yeye niko ambaye niko, ameahidi kwamba yeye ni mwanzo tena mwisho, mwenye kuianzisha imani hii na yeye ndiyo mwenye kuikamilisha. Nimemkimbilia yeye sawa neno lake ya kwamba tumekukimbilia Bwana ili tusiaibike milele. Aibu wewe sio fungu langu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli nilikosea, sikatai. Ni kweli nilikuwa nahimiza watu kwenda darasani nikaanza kugoma, sikatai. Lakini Bwana amesema ya kwamba zamani za ujinga alijifanya kuwa zioni. Nimeamua kuishika imani ya Kristo na ipata elimu yake, kwa maana yeye anatia werevu kwa wajinga. Haleluya! Mjinga ni mtu gani? Mjinga ni mtu asiyejua jambo. Ndio mjinga. Mjinga ni tofauti na mpumbavu. Yaani mtu akikuita mjinga usikatae, ila muulize mjinga kwenye nini? Usikatae. Mimi naweza nikawa mjinga kwenye jambo fulani, lakini kwenye jambo lingine sio mjinga. Ila mtu akikuita mpumbavu kataa, kwa sababu Biblia imesema kwamba imetoa tafsiri ziko nyingi, lakini kuna mbili kubwa. Mpumbavu hata ukimtwanga kwenye kinu ukamtoa, atatoka na upumbavu wake. Biblia imesema. Lakini Biblia imesema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa unakataa, mimi sijasema moyoni mwangu hakuna Mungu. Kwa hiyo mimi sio mpumbavu. Na mimi huwezi ukanitia maarifa au nikakataa maarifa. Kwa hiyo mimi sifa za upumbavu sina. Ila inawezekana nikawa mjinga kwenye eneo fulani, sina maarifa kwenye hilo eneo. Na kila mmoja ana ujinga wake sehemu nyingine.
Yes.
Kila mmoja. Hakuna binadamu anayejua kila kitu, hayupo. Hayupo. Kwanza muda unao kujua kila kitu. Vingine unakodi wengine wakufanyie. Afu uwalipe, tafuta hela. Tafuta hela baba, tafuta hela mama. Kwa sababu kuna vitu vingine utahitaji mtu afanye kwa ajili yako. Unataka au hutaki. Ndivyo ilivyo maisha, ndivyo alivyo. Asikutishe mtu. Asikutishe mtu. Mimi nakumbuka miaka ile wakati niko kijana zaidi ya hivi. Nilikuwa kidogo kama mimi kutoka mazingira ya korofi korofi kidogo. Kwa hata nilipookoka nahisi huenda sikuwaga mstaarabu sana kipindi kile. Lakini kwa ajili ya Bwana. Kuna kipindi unajua mtu mwenye hela na mtu aliyeenda shule amejitengenezea ulinzi. Haleluya. Yaani wanaogopaga, yani wanaogopa kuwaingilia wale watu. Yaani hata maneno unaokwenda kuongea naye unayakagua mara mbili mbili au yatupi. Lakini kuna kipindi unajitia ujasiri. Watu mimi nilikuwa na zangu wawili hapa. Vichwa wote vya moto. Kwa hiyo mwanangu mmoja alikuwa yeye anajidunga. Mimi sijawahi kufikia ile kujidunga. Nishafanya ujinga ujinga wengine lakini sijawahi kujidunga kwenye maisha yangu. Yeye alikuwa yeye mtu wa kubembea kabisa ile bwana. Nikaa tumekaa kumwambia sasa yule mwanangu yule jamaa yule kama nani tusimpige injili yule pale. Tutadaiwa mjue. Tunamshana. Tunachocheana. Tutadaiwa. Mwangalie mwenzio, utadaiwa ujue. Kwani tusimpelekee moto yule pale? Piga injili. Kweli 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 tukatoka. Piga tu pale. Bwana akatuzima kidogo kwanza, akaanza kuongea Kiingereza. Unajua bongo kabisa huyu. Huyu mgogo mwenzetu, Mnyakyusa mwenzetu, Mzaramo mwenzetu, kahamisha chane. Anajifanya katua juzi tu. Hajachakachua bado.
Tukaangalia na usoni kwa jamaa, yani anatukataa kimtindo huyo. Tunafanyaje sasa? Angalia, mjinga huyu. Asitoe kwenye mfumo ujue huyu. Asituhamishe kitengo. Na mzee, tulie kwanza. Sisi tunakuongelesha kwa Kiingereza kwa Kiswahili. Mdisi kidogo, unajua. Vinginevyo unatoka kwenye mfumo. Mzee, tumekuongelesha Kiswahili, tumekuongelesha Kiingereza. Wewe hujui Kiswahili? Akazungumza saa, akasema bwana, you know, akasema unajua mimi na PhD. Kaambia yani hiyo PhD hata mimi nikakumbuka, nasema hata mimi ninayo. Si unajua ile una mtu kama kuweka dabi. Na wewe unaweka naye dabi vile vile. Una PhD? Ah, mzee, sisi tushafikia huko. Najua kabisa PhD ni nini. Yeye anaizungumzia katika zile mambo yao ya shule shule ile pale. Daktari wa nini? Wa falsafa. Sikiliza, PhD maana yake kuna P hapo, herufi tatu zile. Kuna P, kuna HD. Kuna na mimi nayo. P pale I pull heaven D down. Mbona mara nyingi tu nimeivuta mbingu hapa duniani ikaleta majibu. Aiha. Na mimi nayo PhD, I pull heaven down here. Mtu akiwa mgonjwa mimi naweka mkono ninaita mbingu inakuja duniani inaleta majibu. Mimi kuna mtu ashaitolewaga kabisa ile sijui nini ile tumbo lile, ile tumbo la kina mama. Kina mama wana matumbo mawili, si ndio? Kuna ile tumbo la kubebea la kuhifadhia ile pale, mnanielewa watu wazima ya. Yaani mtu ashafanya operation imetolewa kabisa ile pale kwa hesabu za kitabibu. Hesabu ya watoto imefutika pale ya kuwaleta, sio? Unaeleweka yani watu wazima. Nataka watoto waelewe chenga chenga ila watu wazima tupatane. Kwa hiyo ni katika hesabu za kawaida yule hesabu za watoto zimeshapotea. Lakini mimi Mungu aliniambia huyu anatakiwa azaa. Kamata tumbo, nikamwambia kama Bwana aishivyo mbingu inaleta majibu. Sasa weka mkono, kanena, tukaimba Zaburi. Raboshia mayanda, piramo kayanda. Mama pokea. Mama akaenda hospitali. Hospitali wanarudisha vipimo mara mbili mbili. Hawaamini. Mama akapokea ujauzito, akafungua duka na wawili. Nikaona mama alikuwa sasa mimi sikuonyesha kama atazaa watoto mapacha, ila tuliombea ile pale. Sasa naona na yeye akawa na njaa kwa vile nishachekwa, washaning'onga, baba anataka mapacha. Mungu akaachilia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo point yangu hapa kwa kumalizia, nimebakiza dakika 6 kufikia saa 7 kamili, lisaa zima nilikamilishe. Namalizia kwa kusema hivi, huenda ikawa na wewe ulikatishwa tamaa na mazingira yako, aidha uliyoyatengeneza wewe mwenyewe au uliotengenezewa katika jamii uliyoikuta. Whether ilitokea ukakatishwa tamaa, ukakosa sifa za kupokea kutoka kwa Bwana, lakini stili hata kama mifumo ilikugomea, unatakiwa leo kung'ang'ana. Kama yule mama aling'ang'ana, alikuwa Bwana, hata mbwa wanashiba. Mbwa anayekaa karibu na wewe. Soma, yaani ipo vifungu viwili au watu wawili hiyo story walioandika, isome vyote kwa pamoja afu vijumlishe. Yaani yule mama alishuka na revelation. Naweza kusema yule mama alikuwa revelator mzuri sana. Akasema hata mbwa, yani acha wale mbwa wanaozurura kule watakosa kweli. Mimi sio miongoni mwamba, ni kweli sijakataa mimi ni mbwa, lakini sio mbwa wanaozurura huko mbali na wewe. Mimi ni mbwa ambaye nimekaa chini ya meza ya wewe Bwana wangu. Na kama wewe Bwana wangu nimekaa chini ya hiyo meza, vile ambavyo vinaliwa na watoto wako vinavyodondoka masazo, mimi nitashiba. Sihitaji fresh, nahitaji kushiba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa. Unajua kuna watu Yesu aliwa appreciate. Kuna yule akida alimwambia Yesu, Unajua tukisoma akida kama jina fulani la Kiingereza, si ndio? Unajua akida ni captain wa jeshi. Haleluya. Captain ni yule askari mwenye nyota tatu. Yaani ukiwa na nyota tatu kwenye jeshi la wananchi unaitwa captain. Katika jeshi la polisi unaitwa ASP. Ndio maana kuna ACP. ACP ni mtu mkubwa zaidi hapo. Lakini kuna yule anaitwa ASP mwenye nyota tatu katika jeshi la polisi, lakini katika jeshi la wananchi anaitwa captain. Sasa huyu tunasema akida alikuwa ni captain, alikuwa ni mtu mwenye vyeo vyake, nyota tatu. Akamwambia Bwana, mimi vile vile ni mtu ambaye naelewa mifumo, naelewa protokali, itifaki. Nikisema, nikitoa oda wanatii. Kwa hiyo sio lazima wewe ufike nyumbani kwangu, wewe ni general kama mimi captain. Yaani walioko chini yangu wananitii. You are the general. Wewe ni zaidi ya nafasi nilionayo mimi. Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii. Iwe fungu lako kwenye maisha yako. Fanya kitu ambacho kitamfanya Yesu angalia aseme sijaona imani kubwa namna hii. Haleluya! Inawezekana kwangu, inawezekana kwako. Hata katika ukoo wako kama ni vitu vijafanyika, sema sio fungu langu. Na kueleza mimi kama ni ushuhuda unaoishi. Mimi kuna kipindi sijui nilielezea hapa last time kwamba umeme ulishaishaga, umeme nakumbuka sana. Uliisha, afu hela sikuwa nao na nyumba tumeachiwa nyumba ya pasta. Sikuwa peke yangu, tulikuwa na wengine. Nilisikia moyoni mwangu nikaomba. Ilikuwa mwaka 96 kama sio 96 97. Nikaomba, nikamuuliza Mungu, nikanena.